Kundi la watu waliojihami kwa silaha wamevamia mitaa mbalimbali visiwani Zanzibar na kuwajeruhi wananchi na pia kuiba mali. Mashambulizi haya yaliyotokea mwishoni mwa wiki yanakuja siku chache tu baada ya kamishna wa jeshi la polisi kutoa taarifa kwamba katika kipindi cha Krismasi na mwaka mpya ulinzi ungeimarishwa katika maeneo yote ya Zanzibar. Kupata maelezo kamili kuhusu tukio hilo, nimezungumza na kamishna huyo wa jeshi la polisi Hamad Khamis Hamad.
Hilo tukio ni kweli limetokea. Uthibitisho ni kweli kuna vijana takriban karibu 6 ambao walivamia eneo hilo na wakafanya kile walichokifanya, wakajeruhi watu, hakuna mtu aliyepoteza uhai. Na ninavyozungumza kuna watu 4 walikuwa hospitali. Taarifa ambazo tumepata leo hii asubuhi ni kwamba wawili wameruhusiwa na wawili wako wanaendelea na matibabu na hali zao ziko vizuri. Ni tukio la kawaida, sio tukio kama lilivyoonyeshwa kwenye media.
Ukisema la kawaida unamaanisha nini?
Namaanisha ni uhalifu wa kawaida ambao umekuwa ukitokea, unaweza ukatokea mahala popote pale.
Lakini pia tunaona kwamba hili si tukio jipya kama unavyozungumzia, na pia mara nyingi inasemekana kwamba hutokea wakati wa watu kujiandikisha kama wapiga kura na pia wakati wa uchaguzi. Sasa tunafahamu kwamba zoezi hilo limeanza katika visiwa vya Zanzibar, huenda kuna uhusiano.
Mwanzoni mwa mwaka jana tulikuwa na matukio ya wanaoita mambo ya panya road, wakati sio panya road hapa, na lenyewe likapamba pambwa na nini kwa malengo ambayo watu wamekusudia. Sasa na hili ni tukio limetokea juzi kwa sababu tu ndio kuna uandikishaji wa wapiga kura, watu ambao wana ajenda zao na wanataka kulinasibisha na mambo ya kisiasa, lakini halina chembe, halina element yoyote na uandikishaji wa kura. Ndio watu wanataka kulinasibisha na siasa, lakini halina uhusiano wowote na siasa. Sisi tunachunguza na uchunguzi wetu unatupeleka pazuri. Hao waliotenda hilo jambo miongoni mwao tumeshakamata na hawana uhusiano wote na siasa. Uandikishaji wa watu kwenye daftari la kupiga kura. Daftari limeanza kule Pemba na hatukuona kitu cha namna hiyo, limeenda vizuri. Kulikuwa na changamoto here and there, lakini zikawa solved. Hapa limeanza vizuri, hatujasikia kelele za aina yoyote, hatujasikia upande wote ukilalamika kwamba unatendewa ndivyo sivyo, kwa sababu shida iliyopo ni kwamba changamoto za mifumo ipo. Sometimes internet hakuna, sometimes labda unakuta mtu rekodi zake kwenye system labda hazionekani vizuri, lakini kutokana na jinsi serikali ilivyojipanga, matatizo hayo yamekuwa yakitatuliwa on the spot. Sasa kwa sababu limekuja kutokea tukio hili, ndio watu wanataka kulinasibisha na siasa, lakini halina uhusiano wowote na siasa. Sisi tunachunguza na uchunguzi wetu unatupeleka pazuri. Hao waliotenda hilo jambo miongoni mwao tumeshakamata na hawana uhusiano wote na siasa.
Sasa Bwana Hamad, tunaelewa kwamba visiwa vya Zanzibar pia ni maarufu sana kwa utalii, na shambulizi hili limetokea wakati ambapo ni msimu wa sherehe.
Ndio
Bila shaka kuna watalii wengi katika eneo hilo kwa wakati huu, labda kutakuwa na athari yoyote?
lile mimi silichukulii kama ni shambulizi, ni uhalifu kama ninavyosema. Hakuna nchi yote ambayo haina uhalifu. Uhalifu unatokea. Shida ni kwamba ni uhalifu wa aina gani? Ni vibaka wamekwenda katika nyumba ya watu, kwenye makazi ya watu, wakaiba na wakashambulia watu kidogo, kama ambao wamekuwa wakishambuliwa maeneo mengine. Lakini sasa kutaka kulinasibisha na siasa na utalii, kwa namna ambavyo huyo ambaye alitoa zile taarifa, inawezekana malengo yake ni kutaka kukwamisha serikali.